Wanasema kwamba kwa sababu wao ni Wanyaturu wanataka urais. Ndugu zangu, hatutafuti mwenyekiti wa ukoo wa Wanyaturu, tunatafuta rais wa Tanzania, si ndivyo? Sasa kama anafikiri kama huyu anayegombea anasema kwa sababu yeye ni Nyaturu tumpe nafasi ya urais, labda asubiri tarehe 28 baada ya uchaguzi tutampa mwenyekiti wa ukoo wa Wanyaturu aongoze kama anataka nafasi ya uongozi. Kwenye mambo ya ukabila hapa hatufanyi matambiko. Tunatafuta rais anayeshughulika na hoja za maendeleo ya wananchi wa Mkenge, zile changamoto ambazo bado hazijatatuliwa ziweze kutatuliwa kwa wakati. Piga makofi kwa maendeleo. Na ndio maana yupo mtu mmoja mlimpa ubunge kwa miaka 17, lakini mpaka leo hapa changamoto ya maji ipo, si ndivyo? Mpaka leo changamoto ya maji ipo, si ndivyo? Alafu leo anajivika uenda wazimu, anasema anaomba ubunge wa miaka 5 wakati miaka 17 alishindwa kuleta hayo maendeleo. Kama mtu alishindwa kwa miaka 17, miaka 5 ataweza? Ndio maana tunawaleteni leo Ihondo, mpeni ubunge Ihondo, atatue changamoto ya maji hapa. Mkenge hoye! Mkenge hoye! Maendeleo hayajaribiwi. Maendeleo hayajaribiwi. Na leo tumwaletee viongozi ambao leo mkimpa diwani huyu kura za kutosha Jambi, mkampa ubunge huyu Ihondo, nataka niwahakikishieni huyu hapa mkimpa ubunge Ihondo wala hata wadhulumu wao kina mama shilingi 10,000 akapelekea mke wake kama alivyofanya Nyalandu. Nyalandu mlimpa ubunge akapata na waziri, lakini akaja wakawadhulumu hawa kina mama shilingi 10,000 10,000, anasema kwamba anaenda kutengeneza SACCOS, akaenda hizo hela akaenda akampa misi wake. Wakati mnampa ubunge Nyalandu alikuwa na ndege. Wakati mnampa ubunge Nyalandu alikuwa na zile ndege. Baada ya ninyi kumpa ubunge akapata fedha, fedha baadaye aleta maendeleo akaenda kununulia ndege. Baada ya ninyi kumpa ubunge Nyalandu, baadaye kutafuta maendeleo yenu ya wananchi wa Mkenge hapa, yeye alichokifanya akaenda kutafuta fedha, akaenda kumwoa Miss Tanzania, na leo ndio mke wake. Tunamtafuta mbunge ambaye atashughulika na changamoto za wananchi wake. Tunamtafuta mbunge ambaye leo hiyo ndio nakuomba uje hapa mbele. Ukimwona huyu Ihondo, ni wapi mshawahi kumwona mbunge anavaa raba? Yaani amevaa raba za 7,000. Nataka niwaambieni, Ihondo amevaa hivi kwa sababu yeye anatokana na maisha yenu. Anajua shida za wananchi wake, na mkimpa ubunge wala madaraka hayatomlewesha. Ataenda kushughulika na changamoto zenu, ataenda kushughulika na ajenda za maendeleo. Kwa tunaomba kura za kutosha kwa kijana huyu ambaye ni mzalendo kwenu ninyi. Ihondo hoye! Mkenge hoye! Sasa Nyalandu anasema kwamba wewe tujaribu jaribu. Unajaribu? Yeye mbona hajawahi kuruhusu hata mke wake aje hapa ajaribiwe? Yule Miss Tanzania hajawahi kumruhusu hata hapa aje ajaribiwe, si ndivyo? Maendeleo hayajaribiwi, si ndivyo ndugu zangu? Tunamtaka kiongozi mwadilifu, kiongozi msikivu, kiongozi mnyenyekevu ambaye ni Ihondo. Piga makofi kwa Ihondo. Ihondo oye! Ihondo oye! Mheshimiwa mbunge, wananchi hawa.
Miaka 17, miaka